Familia yako, una mji wako, matumizi ya mtoto unayajua wewe. Alafu mtu mmoja anaitwa barozi, sijui mjumbe, anapita anakuambia usisogee kwenye mkutano. Kwa nini? Ah? Tutafika. Hamjui nyie matatizo yenu nyie? Mnajifanya kwamba hamjui. Hamna michango nyie? Yaani mtu ambaye amediriki kununua udiwani ndio unatakiwa akakusimamie. Nini kazi ya mdiwani? Naomba ni kwa sababu leo dakika ni chache, nitakuja hapa tuzungumze kazi ya diwani. Nitasamalize kidogo tu. Kazi ya diwani moja ni kuweka mahusiano baina ya wananchi anaowaongoza na kuweka msimamo kwa mapitisho yote yanayopita halmashauri ili kuwaleteeni maendeleo. Lakini kitu muhimu katika diwani, mnayemchagua kutoka eneo lake, basi awe mwaminifu. Kama ni mwaminifu, alafu utaenda wapi? Hao wajumbe waliokudanganya milioni 4, tulikuwa tunakuja kwamba tafanya ninavyoweza, nitafanya chochote kile, nitazinunua kura za wajumbe kwa sababu ni wachache, alafu nikauze haki ya wananchi. Hiki ndo kilichofanyika. Nini cha kufanya? Tunahitaji tufanye nini? Moja, sisi ndo wananchi. Naomba tujipitishe kwenye ibara ya 8. Mamlaka yote yanayounda serikali yatatoka mikononi mwa wananchi. Hakuna cha mgambo, hakuna cha nani, ni wananchi. Na wananchi ndo sisi. Kwa nyinyi bado mna maamuzi makubwa ya kuweza kutafuta ni namna gani mnaweza kuchagua kiongozi wenu aliye bora. Kwani nyie wanananda mnabishi, huyu William hampendi? Ah? Kwa nini wanataka wazungushe zungushe? Kwa katumieni haki yenu ya msingi ya ibara ya 8, mkatutengenezee kata ya Nanda ambayo tukipita hapa tunapita vizuri, kwa sababu maendeleo ndo ya kwetu. Hakuna wachoma mikao. Kuna msanii hapa kaimba vizuri alafu mnajificha. Leo nyewe wazee mnajificha. Mabibi zangu, mama zangu, mna miaka 60, miaka 50. Pesa za madini zetu zinazokuja zinatoka nje kwa ajili ya TASAF zimewageuza, mmekuwa magireda, mnalima mabarabara. Ah? Nyie hamjui nyie? Eh? Hamjui. Halafu viongozi wanaandika watoto mpaka wana umri wa miaka 18, halafu wanaingizwa kwenye majina, hawajiwezi. Wilaya ya Mbogwe, ukiondoa hata mkoa mzima wa Geita, kati ya mikoa yote tuliyobarikiwa ni mkoa wa Geita. Wilaya ya Mbogwe yenyewe peke yake tumezungukwa na planti zaidi ya 5. Nyakafuru, unaenda si wapi Igunga. Hayo yote ni mapato yanayotoka kila mkurugenzi akiletwa. Kazi ya mkurugenzi anakusanya mapato. Wewe unauza mkaa, kuna afisa wanaosimama kule. TRA wanakuja kwenye maduka. Wewe unapofungua duka unamsaidia mwenzio ambaye ni mkulima na ataenda kuuza mazao. Zile kodi zote zinazokusanywa ndo ziweze kutuletea maendeleo.
Ukiwa mnyonge ukaona zinaendeshwa dhuluma, unyanyasaji, ukandamizaji, na wewe ukaunyenyekea, utaendelea kuwa mnyonge. Lakini mimi nimekataa kumnyenyekea mtu mwenye dhuluma, mkandamizaji na mnyanyasaji. Ndio maana nikajitoa kwenu wananchi wa kata ya Nanda kuweza kuyaongea. Nimekuwa kiongozi wa Chama cha Mapinduzi kupitia nafasi mbalimbali, lakini nimekuja kujifunza kumbe CCM Kimekuwa chama cha wachache wanaounda na kutafuta maamuzi. Wengine wote tumejaribiwa mabehewa. Sasa wewe utakapoendelea kuienzi CCM na wakati jambo linamalizwa na watu wachache, ina maana ujiite wewe ni behewa. Ndugu wananchi wa kata ya Nanda, haki sawa kwa wote. Tumeingia kwenye mchakato wa kura za maoni. Wananchi wa kata ya Nanda mmeniunga mkono sana. Mimi sio mpinzani, mimi ni mtafuta haki. Tukizungumzia majina ya vyama haya ni sawa na madhehebu, ni sawa na AIC na walokole, lakini wote wanatafuta njia ya kwenda mbinguni. Nitakayeenda kusimama kwenye halmashauri kuzungumza ni mimi. Ndugu zangu wana kata ya Nanda, wanawake kwa wanaume, niombe sana munione mimi ni kijana wenu, muniamini. Siku ya tarehe 29 ya mwezi wa 10 muweke tiki katika jina la Mikael William Kulwa, utakuwa umejiokoa.
Enock Julius Mabonesho, nimemvaa Ferguson mwaka huu wa 2025 agombea ubunge. Naombeni kura zenu za ndio tarehe 29 mwezi wa 10 ili nikawe mtumishi wenu ndugu zangu. CUF inasemaje na mimi nasemaje? Mimi nimeahidi Mbogwe mpya, mchague Enock Julius Mabonesho kwa ujenzi wa Mbogwe mpya. Mbogwe mpya ina gani? Mbogwe mpya ambayo dada yangu, mama yangu, shemeji zangu akienda kujifungua wasiende kudaiwa maturubai kama vile wanaenda kuzaa mahindi. Sawa sawa, ndugu zangu. Sasa mtoto umehangaikia miezi 9, badala ya serikali kutengeneza mazingira kwa ajili ya kumpokea huyu mwana, wao wanakuambia lete turubai, andaa vitenge, sijui lipa kitu gani. Mkishanipa Rais Gombo Samandito, mkanipa ubunge mimi, mkanipa na huyu diwani ndani ya jimbo la Mbogwe, na waahidi mbele za Mungu, kwa sababu pesa zipo pale Kanegele. Wachina wapo au sio kweli? Wachina wapo au wapo? Bakuje hela Wachina, sawa sawa. Kwa sababu sheria ya madini ya 2017 inaitwa Miscellaneous Amendment Act of 2017 aliyoitunga Magufuli inasema kwenye mapato ya madini asilimia 0.7 inawarudia wananchi wa eneo lile kwa ajili ya kufidia, kwa sababu kwenye uchimbaji wa madini kuna kemikali na vitu vingine ambavyo vinaweza vikaleta madhara kwa wananchi. Kwa sababu hiyo, watu wa Nanda, mna mgodi Nyakafulu, mna mgodi Kanegele kata ya Bukandwe, kuna mgodi Shene na sehemu zingine. Zile fedha zote zile zitaenda kugharamia matibabu bure kwa kila mwanambogwe. Sawa sawa, ndugu zangu. Sitakuwa mbunge wa kwenda kupigia magoti mtu yoyote, isipokuwa nitakuwa mbunge wa kuwasemea matatizo yenu. Nitamsemea mwalimu, nitamsemea askari, nitamsemea mwananchi. Hela zipo pale halmashauri, wananunua magari ya milioni 300 anaendesha mkurugenzi, gari ya milioni 80 anaendesha 68. Hizo fedha kwa nini zisije huku zikasaidia maendeleo ya wananchi? Sawa sawa, ndugu zangu. Na hii yote ni kwa sababu ya kuwa na madiwani wazembe. Mimi naenda kuanzia alipoishia Maganga. Siku nimeapishwa, nikimaliza kuapishwa narudi Masumbwe kwenda kumuona Maganga. Nipe mafaili mzee, nipe mafaili ya jimbo la Mbogwe peke yake, alafu mengine niachie mimi. Niaminini watu wa Nanda kwamba mkinipa ubunge hutaona mchango wa aina yoyote, iwe ni shuleni, iwe ni sehemu yoyote. Fikiria hao wanafunzi tunawapeleka shule wakasome, wakati huo huo kuna mwalimu anajitolea kuwafundisha kwamba shule zetu zina uhaba.